Haleluya. Amen. Pigie Bwana makofi. Leo ni siku yetu ya sita ya semina, na ikiwa ni siku yetu ya mwisho, tutajitahidi kuhitimisha. Sasa jana tuliishia kwenye kipengele ambacho tunaona Mungu anasema kwa njia ya ndoto na maono, vision and dreams, na tuliona ambavyo pia yeye Mungu hapangiwi kusema na nani, hata watu wasioamini anasema nao. Haleluya. Yeye anaweza akasema na mtu yoyote, ili mradi aweze kutimiza kusudi lake, ili mradi aweze kukamilisha misheni yake. Kwa tuliona alimtumia kwenye kitabu cha, tunaona kwenye, ilikuwa kwenye Mathayo, akamtumia mke wa yule mfalme, na akaenda kumnong'oneza mume wake kwamba bwana, huyu mtu mwenye haki achana naye, usifanye chochote kile, mimi usiku sikulala. Mungu amesema na mimi jua huyu mtu kwamba huyu mtu hana hatia. Na yule ni mtu ambaye alikuwa hajaamini, hajamwamini Kristo. Kwa leo nataka tuende mbele kidogo, kitabu cha Daniel sura ya 4. Pia nichukue nafasi hii kuhamasisha wewe ambaye unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, especially YouTube na Facebook. Ni vizuri ukaanza hili somo kuanzia nilipoanza siku ya kwanza, ukafata ule mtiririko, utaweza kuelewa vizuri zaidi. Na ukitaka uelewe zaidi, kuna somo nyuma nimefundisha juu ya maombi. Kama huna msingi mzuri jinsi gani ya kuomba na nini ya kupasayo kufanya wakati wa maombi, inaweza ikawa ni ngumu sana wewe kuweza kumsikia Mungu. Kwa hiyo nitoe wito tu kwako ambao unifuatilia, nenda kaanze kusikiliza nilipoanzia kufundisha habari ya maombi. Na ukishajifunza, ukishasikiliza, anza kuyafanyia kazi. Utaanza kuona kuna jambo linatokea katika maisha yako. Daniel sura ya 4 mstari wa 4 nisomee.
Neno la Mungu linasema, mimi Nebukadreza nalikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi. Nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo ya kitandani mwangu, na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Ndipo wakaingia waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu, nikawahadithia ile ndoto, wao wasiweze kunijulisha tafsiri yake. Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belteshaza, kwa kufuata jina la Mungu wangu. Tena ndani yake inakaa roho ya miungu watakatifu. Nikamhadithia ile ndoto nikisema, E Belteshaza, mkuu wa waganga, kwa sababu ninajua ya kuwa roho wa miungu watakatifu inakaa ndani yako, na ya kuwa hapana neno la siri likushindalo. Niambie njozi za ndoto yangu niliyoiota na tafsiri yake.
Niliyoiona na tafsiri yake.
Niliyoiona na tafsiri yake. Njozi za kichwa changu kitandani mwangu zilikuwa hivi. Naliona na tazama, palikuwa na mti katikati ya nchi, urefu wake mkubwa sana. Mti ule ukakua ukawa na nguvu, urefu wake ulifika mpaka mbinguni, na kuonekana kwake mpaka mwisho wa dunia.
Majani yake yalikuwa mazuri na matunda yake mengi, na ndani yake chakula cha kuwatosha watu wote. Wanyama wa kondeni walipata uvuli chini yake, na ndege wa angani walikaa katika matawi yake. Kila kitu chenye mwili kilipata chakula kwake. Nikaona katika njozi za kichwa changu kitandani mwangu, na tazama, mlinzi naye ni mtakatifu alishuka kutoka mbinguni. Akapaza sauti yake akasema, ukaketi mti huu,
Ukateni mti huu.
ukateni mti huu, yafyekeni matawi yake, yapukusieni mbali majani yake, na kuyatawanya matunda yake. Wanyama na waondoke hapo chini yake, na ndege katika matawi yake. Walakini kiacheni kisiki cha shina lake katika ardhi, pamoja na pingu za chuma na shaba katika majani mororo ya kondeni, kikapate maji kwa umande wa mbinguni, na sehemu yake iwe pamoja na wanyama katika majani ya nchi.
Hapo hapo tunaona huyu mfalme Nebukadneza alikuwa amestarehe, amekaa katika nyumba. Anasema mimi Nebukadneza nilikuwa nikistarehe katika nyumba yangu, nikistawi katika nyumba yangu ya enzi, nikaota ndoto iliyonitia hofu, mawazo niliyokuwa nayo kitandani mwangu na njozi za kichwa changu zikanifadhaisha. Basi nikatoa amri kwamba wenye hekima wote wa Babeli waletwe mbele yangu ili kunijulisha tafsiri ya ndoto ile. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hapa haya maono ambayo Mungu alifanyaje? Alimletea. Na wakaitwa watu wa tafsiri, ndipo naona Danieli naye akaitwa, naye akaja akatafsiri habari ya ile nini? Ya ile ndoto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anaposema kama nilivyosema awali, lazima anakuwa na majibu. Lazima anakuwa ameandaa. Alileta ndoto kwa mfalme Nebukadneza, lakini tayari Mungu alikuwa amemuandaa Daniel, mtu ambaye angetoa tafsiri ili kuthibitisha kile ambacho Mungu amekusudia katika wakati ule, aweze kukamilisha ile mission ambayo alikuwa anataka anafanya. Haleluya. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 17 na 18, nitasoma tu haraka haraka. Matendo ya Mitume sura ya 2, tunaona habari ya Petro sura ya 2 mstari wa 17 na 18. Anasema hivi: itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Kwa hiyo Mungu ameliahidi hili kwamba ataachilia hicho kipawa ndani ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa swala la unabii ni swala ambalo limeahidiwa kwamba watu wataona maono, watatabiri, na wengine wataota nini? Ndoto. Lakini kumbuka alisema hizi ndoto, kuna ndoto ambazo zinatokana na shibe ya ugali, kuna ndoto zinatokana na masumbufu ya siku, kuna ndoto zinatokana na vitu vingine, lakini kuna ndoto ambazo ni za kimungu. Kwa ndoto ambayo ni ya kimungu yenye kusudi lazima iwe aligned, lazima iwe sawasawa na neno la Mungu, na ndoto ya Mungu haipingani na neno la Mungu. Kwa hiyo lazima uwe makini mtu yote anapokuletea utabiri wowote ule kwa njia kwamba Mungu amesema nami katika ndoto na nini, lakini angalia, je, hicho anachokisema kinaendana na ahadi ya Mungu? Kinaendana na neno la Mungu? Ukiona kitu ambacho Mungu mtu anakuambia kinakujengea hofu, kinakujengea mashaka, anza kuweka maswali mara mbili mbili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa Mungu anasema pia kwa njia ya mafundisho.
Namba 6, kwa njia ya mafundisho. Kwa hiyo tunakuja kanisani kufanya nini? Tunakuja kanisani kujifunza kusikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo Mungu anaweza akasema na maisha yako kupitia mtumishi ambaye Mungu amemruhusu aseme siku hiyo na wewe. Kwa hiyo unapokuja kanisani lazima uje na moyo wa utayari kupokea. Uje kwa sababu ni wewe ambaye umekusudiwa na Mungu kupokea kile ambacho Mungu anataka wewe uweze kukipokea. Sasa tuna watu wengi wanaenda kanisani pasipokuwa na matarajio. Na kuna watu ambao wanakuja kanisani pick and choose. Kwa hiyo kuna ujumbe anasema huu ni wa kwangu kwa sababu umemfurahisha, umemmotivate, umeinua self esteem, amejisikia raha, amejisikia vizuri. Lakini kuna ujumbe ambao unakemea yale mabaya ambayo anafanya, unamuonya, unamrekebisha, anaukataa kwa sababu unamuumiza. Unazuia vitu ambavyo yeye anaviona ni vya maana, lakini neno la Mungu viona kwamba hivi vitu vina hatari mbele katika maisha yake. Kwa hiyo mtu anakataa, anasema huo ujumbe, angekuwepo fulani. Halo? Kumbe Mungu ameamua kusema na maisha yako kwamba huo mwenendo ambao unauendea sio mzuri, badilika. Hiyo njia unayoendea badilika, unakoelekea ni kubaya. Anamtumia mtumishi wa Mungu. Anaweza asiseme specific kwamba kwako, lakini kumbuka tulisema rema kupitia Roho Mtakatifu, ile neno spoken word linaleta conviction ndani ya moyo wako. Na linapofundishwa neno unasikia kabisa nafsi yako, roho yako inahukumiwa kwamba hiki ulichokifanya ni Mungu anataka ubadilike. Lakini wewe unaamua kufanya roho kichwa kigumu, unaamua kufanya shingo ngumu kwamba haiwezekani bwana, mimi nikaacha, mimi hapa ndio napata maokoto, mimi hapa ndio nafanikiwa. Sasa Mungu anaona kwamba hiyo njia unayoendea mbele kuna kiza, acha. Unafanya ukaidi. Hello? Hello? Unasahau kwamba Mungu anamtumia mhubiri au mchungaji kusema na maisha yako. Lakini wengi kwa sababu tumekuwa wakaidi, hatuko tayari. Hatuko tayari. Unasubiri mpaka ukatabiriwe, na kutabiriwa kwenyewe unachagua aina ya utabiri. Unataka usikie kwamba jirani yako anakuloga, unataka usikie kwamba si shangazi yako ni mchawi. Utabiri ambao haujengi familia, matokeo yake unabomoa familia. Utabiri ambao haujengi mahusiano, unajenga uadui katika jamii. Huyo sio Mungu. Kusudi la Mungu ni kuwaleta watu pamoja. Kusudi la Mungu ni kuwajenga watu. Kwa hiyo hata kama atataka kufunua siri ya mtu ambaye anafanya mabaya, Mungu ana hekima yake na njia zake ambazo atazifunua kwako na italeta jibu katika njia ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unapokuja kanisani, tambua umekuja kuisikia sauti ya Mungu. Kwa hiyo Mungu atasema na wewe kupitia mtumishi wake, kupitia fundisho. Kwa hiyo ni swala la wewe kufungua moyo wako na kuwa tayari kupokea kile ambacho Mungu anasema, na unapoondoka ile kwamba hiki ni Mungu amesema na mimi, hata kama hakufurahishi. Lakini watu wanasema huyu atakuwa anasema fulani. It's not about kusema fulani, huyu ni Mungu anasema. Haleluya. Kwa hiyo lazima tuwe makini sana. Mungu anasema kupitia watumishi wake. Haleluya. Tunaona Petro na Paul na Apollos jinsi ambavyo waliweza kushirikiana katika kufundisha kweli ya Kristo. Unaona kuna mahali Paulo alimkemea nani? Petro. Akamwambia hapana, usifanye hivyo. Na Petro akawa mnyenyekevu akasikiliza. Warumi sura ya 10 mstari wa 14.
Warumi sura ya 10 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikiaje pasipo mhubiri?
Sura 15.
Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubirio habari njema ya mema.
Haleluya. Anasema basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Kama umwamini Kristo hauwezi kufanikiwa. Tena wamwaminieje yeye wasiyemsikia? Na kama hautoi nafasi ya kusikia fundisho unawezaje kuamini? Kwa hiyo lazima tutoe nafasi katika maisha yetu ya kujifunza. Na wapendwa, mitandao ya kijamii imerahisisha sana. Yako mafundisho mengi. Lakini cha msingi lazima pia uwe makini katika mafundisho mengi. Yapo ambayo ni sahihi na ambayo sio sahihi. Lakini ili uweze kujua fundisho sahihi na sio sahihi, jikite kwanza wewe kuwa mwanafunzi, kujifunza Biblia. Unapokuwa na msingi mzuri wa neno la Mungu, ni rahisi kujua kwamba hili ni fundisho potofu, hili ni fundisho sahihi. Haleluya. Unaangalia watu wanaenda wana mtu I say, vitu vingine unaona aibu kuvisema. Watu wananyweshwa maji ya machafu, watu wanafanya vitu vya ajabu, watu wanatabiriwa vitu ambavyo havipo. Lakini unakuta msingi ni kwamba huyu mtu hana msingi wa kuwa mwanafunzi, hana msingi wa neno la Mungu. Huyu mtu hana muda wa kusoma neno. Hebu amua kuwa Mkristo, kuwa mwanafunzi. Hebu tenga, kuna muda, achana na simu yako, weke simu pembeni. Kuwa na muda wa kusoma Biblia tu. Baadaye utachukua simu yako, utapitia, utaangalia kuangalia. Lakini tunatumia muda mwingi sana kwenye social media kuangalia Instagram, sijui nini. Tumia muda pia wa kutosha kwenye neno la Mungu. Na unapotumia muda mwingi utaona mafundisho mengi mazuri ambayo Mungu anasema na maisha yako. Haleluya. Utasoma Wathesalonike wa kwanza mwenyewe sura ya 2 sura ya 13. Lakini pia Mungu anasema kwa njia ya unabii. Sasa hapa ndipo kwenye janga. Yaani kanisa limesahau kwamba Mungu anasema kwa njia ya fundisho. Hiyo tumesahau na wala hatuipi nafasi. Lakini wote tumekimbilia kwamba Mungu anasema kwa njia ya unabii. No. Unabii ni sehemu moja tu katika njia nyingi ambazo Mungu anasema na mtu. Lakini kwa nini tunakataa njia ya fundisho? Kwa sababu tunakataa kufanya homework. Tumekuwa wazembe kufanya homework. Homework gani? Ya kusoma neno. Kwa hiyo tunataka rahisi mtu mmoja alale aote juu ya maisha yangu mimi. Hello? Na juzi nikasema kitu ambacho nimejifunza, nimegundua asilimia kubwa ya Wakristo wana kitu kinaitwa psychological problem, wana matatizo ya kisaikolojia. Wana matatizo gani? Matatizo ya kisaikolojia. Hawa Wakristo wengi ni wavivu. Wakristo wengi wamekata tamaa. Kwa sababu gani? Hawana imani. Ni wavivu. Hawana msingi wa neno la Mungu. Hawajui kanuni za mafanikio ya Mungu. Ngoja nikwambie, kila kitu kina kanuni kwenye Biblia. Mafanikio na kanuni yake. Amesema hivi, atabariki kazi ya mikono yako. Kwa maana nyingine, ili ufanikiwe, Mungu anataka uwe na shughuli ya kufanya. Anataka ujishughulishe. Uwe na nini? Na shughuli ya kufanya. Mungu ili akufanikishe, anataka uwe na shughuli ya kufanya. Hata Wakristo wengi ni wavivu, hawana shughuli ya kufanya. Wanataka waambiwe mwaka huu utafanikiwa, mwaka huu utakuwa tajiri. Basi mpendo, unakuwa tajiri kutokea wapi? Una msingi gani? Unafanya nini? Hello? Kwa hiyo wote tumekimbilia kwenda kutabiriwa. Na tumemfanya Mungu kama betting machine, kwamba unaambiwa njoo utoe 10,000, 100,000 kabla ya huu mwezi wa kwanza. Unaambiwa kabla ya Pasaka ukitoa 100,000 utapata milioni 3. Kwa umemfanya Mungu ni betting machine, kwamba una deposit 100,000, baada ya miezi mitatu unasubiri shilingi ngapi? Milioni 3.
Kwa sababu ya ujinga unakimbilia kwenda kutoa ile pesa, alafu unakaa unasubiri kwamba utapata hiyo pesa. Na wengi wa Kristo wengi wamekuwa discouraged, wengi wameacha imani, wengi wameona kwamba wahubiri ni matapeli. Ni kweli, kwa sababu wameona wewe ni mjinga na wametumia fursa yako ya ujinga wao kujitengenezea kipato. Halo? Juzi nilisema, wapendwa, sisi wahubiri na sisi ni binadamu. Ni nani? Ni binadamu. Unafikiri mimi sipendi kuendesha gari zuri? Ha? Tuongee ukweli, unafikiri sipendi? Hey, mimi nina gari ya ndoto yangu kichwani ambayo natamani hata kesho nikipata hela nikanunue gari ya ndoto yangu. Napoona kuna fursa ya wajinga ambao hawa wajinga wanaweza wakanipa pesa, ninatumia ujinga wao kujipatia kipato. Kuna watu wameingia kwenye injili wasiokuwa na nia njema ya kuwafundisha watu kweli, wana nia ovu ya kujipatia kipato. Lakini tunawatofautisha sasa hawa ambao wana nia ovu na hawa ambao wana nia njema. Jibu ni rahisi. Fundisho. Angalia fundisho linalofundisha. Je, limejikita katika neno la Mungu au ni fundisho ambalo limejaa ujanja ujanja? Au ni fundisho ambalo linakuonyesha jinsi gani maisha yalivyo rahisi? Ogopa vitu vya rahisi rahisi. Halo? Ogopa ahadi za utajiri wa haraka haraka. Kimbia. Kimbia. Hata unapoenda kununua vitu, unakuta hiki kiti kinauzwa hapa 500,000. Unaenda huku mtu anakuambia shilingi 60,000. Hem, tumia tu akili ya kawaida kwamba how comes hii kiti kitoke hapa 500,000 hapa kiuzwe 60,000. Tumia tu common sense. Lazima kuna kitu somewhere hakiko nini? Hakiko vizuri. Unajiuliza hawa watu kama wote wanaingiza mizigo kwenye bandari yetu Tanzania wote, kwa nini huyu alete hiki auze bei hii? Kwa nini huyu auze bei rahisi? Kwa kuna vitu vingi lazima utumie akili wapendwa. Angalia haya mafundisho yanayofundishwa yananijenga kiasi gani maisha yangu ya rohoni? Yananisaidia kiasi gani? Unakaa kanisa hata siku moja hawakemei dhambi, hata siku moja hawafundishi uadilifu, hata siku moja hawafundishi hivi. Wao Januari to Disemba umebarikiwa, wewe ni milionea, wewe ni tajiri. Hayo ndio mafundisho wanafundisha. Januari to Disemba ni mafundisho ya kupanda mbegu, tunapanda mbegu, tunapanda mbegu, zinabadilika aina ya mbegu. Haustuki. Kila mwezi kuna sadaka ya kujilipua, ya kujimaliza. Hujiulizi kwamba hapo kuna shida. Haujengwi katika kumwamini Kristo, unajengwa katika kuviamini vitu. Unaambiwa ili ufanikiwe, chukua maji haya, sio ukaogee chooni. Na wewe unaona kwamba haya, hupati alama ya kujiuliza, kwa nini sifundishwi habari ya kumwamini Kristo? Ninafundishwa habari ya kuamini vitu. Kwa hiyo maji au mafuta au kitambaa au chumvi au udongo vina nguvu zaidi kuliko Kristo aliyotoa uhai wake, na wewe unaamini kabisa. Wakristo tubadilike. Halo? Tufanyaje? Tubadilike. Chochote ambacho unaona kinakupa majibu rahisi rahisi kwa muda mfupi, kikimbie. Wewe tangalia mikopo ya kausha damu, haina masharti magumu. Ndani ya masaa mawili unapata nini? Mkopo, si ndio? Subiri kinachofuata. Inaukausha damu kweli kweli. Kwa sababu inapokuja inakuja very enticing, yani inakuja rahisi, inavutia. Kwamba mkopo ni rahisi sana. Njoo na kitambulisho chako cha NIDA, huhitaji kuweka dhamana, Ndani ya masaa 24 unapata milioni 5. Umesahau kuna kitu kinaitwa nini? Riba. Riba yake ni 70%. Wakati huo kwa sababu wewe ya ujinga hauoni ile riba ambayo itakufunga nyuma, unaona ile hela pale. Halafu uulizi hii riba ni ipi? Kuna riba za aina hizi mbili, si ndio? Kuna ambayo unapolipa, unapunguza mkopo, riba inafanyaje? Inapungua. Kuna ile ambayo ni constant, haipungui mpaka umalize nini? Mkopo. Kwa sababu ya ujinga, na wewe unaona urahisi wa upataji wa pesa, unasahau mtego ulio nyuma. Ndivyo Wakristo wengi walivyo. Unaingia kwenye mtego. Haleluya. Na ndivyo Wakristo wengi tumeingia kwenye mitego ya mafundisho potofu. Tumeingia kwenye maagano. Leo tunalishwa vitu. Leo tunafukiziwa nini? Ubani kanisani. Unaenda kanisani kuna nini? Kuna ubani kabisa siku hizi kwenye makanisa ya Kipentekoste. Ubani kabisa mnafukiziwa hivi. Na unaona jambo la kawaida hujiulizi. Mnapangwa foleni hapo kwa sababu ni aina ya fundisho ambayo inaahidi mafanikio mepesi, kwa mafanikio rahisi pasipo gharama yoyote ile. Lakini yanapoteza maisha yako. Yanakutoa kwenye kumwamini Kristo, unaanza kuamini vitu vingine. Haleluya. Kwa hiyo hata unabii ambao unakuwa haujajikita kwenye neno la Mungu, lazima uwe nao makini. Ni kweli Mungu anasema kupitia kwa njia ya unabii. Ni kweli. Na amesema roho ya nabii itakuwa ndani yetu. Ipo. Amesema roho ya hekima, maarifa na uweza na ufahamu viko ndani yetu. Kwa hiyo kama mmoja amepewa roho ya unabii, basi Mungu akupe roho ya ufahamu kupambanua hiyo roho, huo unabii ambao unaambiwa wewe, je, ni wa kweli au sio wa kweli? Lakini ili uwe na uwezo huo wa kupambanua hizo roho na huo unabii, lazima uwe na msingi wa neno la Mungu. Wakristo wengi hatusomi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unabii ni moja ya karama ambayo imetamkwa, imeelezewa kwenye Agano Jipya. Ni ipo, ni karama, ni kipawa kabisa. Lakini swali langu la msingi, je, ni wote wanaotabiri wanatabiri katika msingi wa neno la Mungu? Nikisema hakuna manabii nitakuwa nakosea. Wapo ambao wako sahihi, lakini asilimia kubwa ni manabii feki. Kwa nini? Wamegundua kanisa la asilimia 90 watu wajinga ambao wanapenda kusikia mambo mazuri na wanahitaji kupata majibu mepesi. Haleluya. Sasa akamwambia tu, Bwana amesema mwaka huu atakupa kazi. Imetosha. Januari mpaka Disemba utapata kazi. Hata kama kufagia, si nimesema? Na ukija utasema Bwana mchungaji alitabiri nimepata kazi, nimepata kazi. Kwa nahitaji degree kusema hivyo? Lakini nimesema kwa sababu nimetaka kukutia moyo. Lakini hilo unahitaji kuambiwa, unajua ni ahadi ya Mungu. Ni ahadi ya nini? Ya Mungu, kwamba amesema atakufanikisha. Huhitaji mimi nikwambie, unatakiwa tu ulijue kwamba Mungu amesema atanifanikisha. Unahitaji wewe mwenyewe kuchukua hatua ya imani kwamba nimesoma, nimemaliza, kwa hiyo ninaingia mtaani kutafuta nini? Kutafuta kazi. Naamini kwamba Bwana amesema atafanikisha kazi nini? Ya mikono yangu. Amesema tafuteni mtapata, Bisheni mtafunguliwa, ombeni mtafanya, mtapewa. Nimechukua hatua, ninaamini, ninamwamini Kristo amesema hivyo, ni ahadi yake, na mimi nachukua hatua, ninaamini ataitekeleza. Sihitaji mchungaji au nabii anitabirie. Lakini kwa sababu huna ufahamu. Wasichana wangapi wameumizwa kwenye mahusiano? Katika wasichana 10 huwezi kukosa wasichana watano wameumizwa nini? Kwenye mahusiano, si ndio? Sasa kuangalia tukasema Bwana amesema amekuponya na mahusiano yaliyopita. Si unabii? Eh? Sasa. Yaani umri huo hujaumizwa kwenye mahusiano. Jina lako nani? Sasa umri huo hujaumizwa kwenye mahusiano kweli? Sitabiri sana, mimi nimeishia hapo hapo tu. Siingii deep. Lakini ni siri ya kuponywa ni kwamba hivi lazima mimi niamue kusamehe. Na Biblia imesema, si ndio? Kama huna neno la msingi la kufundisha juu ya msamaha, unasubiri nabii aje akwambie habari ya msamaha? Sio ndivyo ujue kwamba ili nipone nahitaji kufanyaje? Kusamehe. Ni kweli nimeumizwa. Jukumu langu ni nini? Nisamehe, nisahau, nisonge. Wapendwa, lazima tubadilike. Tuamue kwa nini? Wakristo. Lakini kwa sababu tu watu hawataki kusoma Biblia. Hawataki. Na Jumapili naanza kufundisha series nyingine. Leo tunajifunza njia ambazo Mungu anasema. Lakini Jumapili naanza kufundisha jinsi gani ambavyo unaweza kupokea. Haleluya. Hapa nakufundisha njia ambazo Mungu anasema, si ndio? Sasa nataka tuanze kuingia in details. Usiishie tu kwamba Mungu anasema kwa njia ya unabii. Je, nawezaje kupokea unabii wa Mungu? Nawezaje kuuthibitisha? Warumi sura ya 12. Nitasoma mstari wa 6. Anasema, basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Kwa kadiri ya neema, maana yake nini? Hii neema tumepewa, kila mmoja ana neema tofauti tofauti. Tuna karama mbalimbali kwa kadiri ya neema tulizopewa. Sio wote tumepewa neema moja. Sio wote. Kwa hiyo anasema ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadiri ya imani. Kwa kadiri ya imani. Ikiwa huduma, tukiwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake, mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Hivi vyote ni kwa kadiri ya imani. Imani ipi? Imani yako katika Kristo Yesu. Haleluya. Kwa kila mmoja kuna kitu ambacho amepewa, lakini tufanye kwa kadiri ya neema. Kama neema ya unabii hauna mpendwa, usilazimishe ili kuonekana wewe ni wa kiroho zaidi. Ni bora usimame katika karama au kipawa cha kusimamia administration, cha utawala. Utafanya vizuri na watu watatambua na wataheshimu nafasi yako, kuliko kung'ang'ania kuwa nabii wakati sio nabii. Kwa sababu siku moja utatoa hesabu. Yakobo amesema kama wewe ni mwalimu, simama katika karama yako ya kufundisha. Lakini leo tumeacha wote walimu, tumeacha wachungaji wote, kila mchungaji anataka kuwa nabii. Kwa sababu gani? Anajua kwenye unabii kuna kupiga maokoto.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mnasababisha sasa wachungaji ili uwe na watu inabidi nao upambane uwe. Hebu tuamue kuwa wanafunzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ombi langu naweza kusema jioni ya leo unapokwenda kumalizia kwamba hata wewe unanifuatilia jioni hii, hebu tumia muda mwingi kujenga ushirika na Kristo, hasa kwa njia ya kusoma neno. Ni bora utumie muda mwingi kusoma Biblia afu utumie muda mchache kuomba, kuliko kutumia muda mwingi kuomba afu kutumia muda mchache kusoma neno. Kwangu mimi ni bora utumie muda mwingi kusoma neno ukatumia muda mchache kuomba. Sababu unaposoma neno unaingiza maarifa, unaijua kweli ndani yako, na utakapokuwa unaomba una reference, una msingi, unamjua huyu unayemuomba, unajua tabia yake, unajua uweza wake, unajua nguvu yake, manake umemsoma, umejenga ushirika na yeye. Haleluya. Manake Mungu hahitaji masaa 6 au masaa 7 ya maombi ili aweze kujibu maombi yako. Dakika 5 ya maombi au nusu saa ya maombi inaweza kuleta majibu makubwa sana kwa mtu mwenye ufahamu wa neno la Mungu kuliko masaa 20 ya mtu mpumbavu. Maana ataingia kwenye maombi anabwabwaja tu. Tukiweza kuwa na kanisa la watu wenye ufahamu, tutaweza kutoka katika utumwa huu ambao umelikamata kanisa. Utasoma Wakorinto wa kwanza sura 12 mwenyewe mstari wa 10, Wakorinto wa kwanza 12:10. Utasoma Waefeso 4 mstari wa 11. Mungu pia anasema kupitia neno la hekima na maarifa. Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 8. Mungu anaweza akampa mtu neno la maarifa juu ya maisha yako. Na mtu akaja akakwambia habari ambayo hukuwahi kumshirikisha, kwa sababu Mungu ameweka neno la maarifa na ufahamu ndani yake. Anakuja anakaa na wewe, anakuelezea vitu ambavyo Mungu amesema na wewe. Neno la maarifa analisema kwako kana kwamba ulikaa naye ukamshirikisha unayoyapitia. Haleluya. Unaweza ukamuuliza swali alafu yeye akalielezea kwa kina kana kwamba ulimfunulia yote, lakini Mungu ameweka neno la nini? Roho ya maarifa na ufahamu ndani yake. Kwa hiyo Mungu anaweka hivyo vipawa ndani ya watu ili waweze kusema na kanisa. Ndio maana hizo roho saba Kristo anazo, na hizi roho saba ni kwa ajili ya kanisa. Roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya uweza, roho ya kumcha Bwana, zote Mungu amezikusudia zifanye kazi ndani ya kanisa katika utaratibu, katika msingi wa neno la Mungu. Haleluya. Au Mungu anaweza akaachilia neno la maarifa au la ufahamu mtu kwa mtu fulani aweze kusema na wewe kwa kile ambacho unakipitia ambacho haujamshirikisha. Haleluya. Anasema na wewe, hujawahi kumshirikisha, lakini anakuambia na anakupa majibu, anakuambia katika njia ya upendo, ya upole kabisa, ambayo haina makeke, isiyohitaji sadaka ya kujikwamua wala kujimaliza, isiyohitaji sadaka yoyote ile. Anasema tu na wewe katika upenzi la Kristo. Maana imekuwa siku hizi Mungu hasemi mpaka utoe sadaka.
Sio vibaya kutoa sadaka ya shukrani kwa penzi lako, kwamba Mungu ametenda, unaenda unamtolea mwenyewe, yani kwa penzi. Sio kwa nini? Kwa nabii au kwa mchungaji amekwambia ili ufanikiwe lazima utoe sadaka hiyo. Hapana. Sadaka hatushurutishi watu. Sadaka ni penzi. Sadaka ni kiwango cha penzi. Kiwango cha nini? Kiwango cha pendo. Kwamba ili Bwana sasa maombi uliomba aweze kujibu lazima utoe sadaka. No, no, mbele za Mungu tunatakaga hela tu. Sadaka toa wewe kadiri Roho wa Mungu anafanyaje? Anavyokuongoza. Unaweza ukatoa milioni 1 nikaona ni nyingi, lakini kwa Mungu ni nini? Ni ndogo, kwa sababu umeacha milioni 200 nyuma. Huyu anaweza akatoa 10,000 kwa Mungu ikawa ni kubwa, sababu ametoa yote katika vyote alivyo navyo. Hata unaposema sadaka kubwa, kipimo chako ni nini? Mfundishe mtu atoe katika penzi la Kristo jinsi gani anavyompenda Mungu mwenyewe, amtolee kwa kiwango chake. Kwa hiyo unapima kiwango cha mtu kwa penzi la Kristo kwa kiwango anachotoa na kulingana na kipato chake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo nataka nichukue nafasi tena kushukuru Mungu akubariki kwa kuwa mwaminifu kufuatilia mafundisho haya, na leo tumehitimisha katika hizo njia ambazo Mungu anasema, na Jumapili tutaanza mfululizo mwingine ambao tutakuwa tunazungumzia jinsi gani ya kuweza kupokea sauti au maelekezo ya Mungu. Humo tutaangalia hekima, tutajifunza vitu vingi. Chochote ambacho nakufundisha lazima kiwe katika msingi wa neno la Kristo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukukaribisha katika ibada zetu kila Jumanne saa 10:30 jioni hadi saa 12 jioni. Tunakuwa mahali hapa kwa njia ya maombi, tunakutana kwa ajili ya maombi na maombezi kwa watu mbalimbali. Kila Jumanne saa 10:30 hadi saa 12:30 jioni. Alhamisi tunakuwa na uchambuzi wa Biblia. Sasa kama unataka kuwa mwanafunzi wa neno la Mungu, usikose Alhamisi na usikose kufuatilia mafundisho haya. Yanapatikana YouTube. Nenda Life Changers Chapel Kibaha, utapata mafundisho yote ya Bible study, ibada ya Jumapili, Sunday school, utajifunza. Na karibu tuabudu pamoja nasi Jumapili hii ya tarehe 12. Shalom shalom, na Mungu akubariki. Namba za simu zinapatikana katika skrini yako hapo, unaweza kutupigia ukihitaji msaada wote. Unaweza pia kufika katika ibada zetu, na Mungu akubariki. Shalom shalom.